Mbosso Khan ni moja ya wasanii ambao wamezidi kufanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki Tanzania kwa kuweza kufanya hits mbalimbali, ngoma kama Kupenda bana, ngoma kama Over, ngoma kama Kunguru na zinginezo kibao ambazo zishakupita kwenye masikio yako, basi ujue ni Mbosso Khan Mshedede ambaye this time around ni msanii free kabisa ambaye hayuko chini ya usimamizi wowote ule wa lebo, au sio bana? Maana baada ya kuweza kuwa WCB kwa muda mrefu sana, Mbosso ameweza kushare ujumbe ambao umeweza kuacha taharuki sana kwa watu wa Iringa bana. Kilichoandikwa na Mbosso bana kimeweza kutia aibu kwa watu wa Iringa. Of course ni kitu ambacho hakijaweza kuleta picha nzuri kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja pale Insta story. Mbosso ameandika futari ya Mafinga, futari ya Mafinga jamani, magimbi ya Ngerechu hayajaiva, chapati zina rangi ya njano, imekoza, yani imekoza sana da, nilipanga nije kuoa hapa ila nishaogopa. Au sio bana? Mbosso anakwambia alipanga aje kuoa hapa tu 45 Tanzania, ikiwemo maeneo ya huku maana ya Mkwawa, lakini bana alichokutana nacho anakwambia kwamba nilipanga nije kuoa hapo na amekataa kabisa. Futari ya Mafinga jamani, magimbi Ngerechu hayajaiva, chapati zina rangi ya njano, imekoza sana da, nilipanga nije kuoa hapa tayari nishaogopa. By the way, Iringa bana wamekosa shemeji ambaye atakuwa ni Mbosso Khan, licha ya kwamba Mbosso ni mtu ambaye anapenda sana bebe. Sasa vitu ambavyo vinaweza kumfanya Mbosso Khan kuweza kuikataa Iringa ni kuhusiana na futari za magimbi ambayo hayajaiva, yeye anakuambia hivyo. Lakini pia ameweza kukutana na pilau na chapati ambazo zimekuwa ni za njano ya bana. Sasa njano ambayo imekoa. Je, kushakutana pilau na chapati ambayo imekuwa ya njano? Mbosso mbona kama anatutania hivi, ana jambo lake. Mafinga kuna nini ambako Mbosso amekufanyia kitu ambacho hakieleweki bana? Uje niangushie kwenye hapo hiyo comment yako, niambie ushakutana na kitu gani cha ajabu kwenye maisha yako ukasema this is hii sehemu bana, siwezi nikarudi tena, hii sehemu siwezi nikaende tena, siwezi nikarudi eneo lile pale. Mimi naitwa Chris Jayala all the way kutoka Chris Media 24 bana, the man himself ambaye nimekuwa na hizi info za kiburudani. Mimi naitwa BOB the one and only.